Leo tunakwenda kuzungumza jambo dogo tu kuhusu dawa hizi ambazo ni amoxiclav lakini ni za vidonge. Wengi wamezoea kuita amoxiclav, zina majina mengi kweli kweli, na siku hizi zinatengenezwa na kampuni nyingi sana, na ndani yake zina amoxicillin pamoja na clavulanic acid. Sasa kwa mfano hii niliyoishika hapa imeandikwa brand name alafu ikaandikwa 625. Hii inamaanisha kwamba kila capsule moja ina miligramu 625. Sasa katika hizo miligramu 625 kuna miligramu 500 za amoxicillin pamoja na miligramu 125 za clavulanic acid, ambayo hii inakwenda kuinactivate ile beta lactamase ambayo ni enzyme inayozalishwa na baadhi ya bakteria kwa ajili ya kuzuia ufanyaji kazi wa hiyo amoxicillin. Kwa hii inakwenda kusaidia amoxicillin isiharibiwe na hiyo beta lactamase. Sasa dose ya dawa hizi inategemeana na vitu vikubwa vitatu. Nasema hiyo kwa sababu unaweza kukutana na baadhi ya nyingine kama hii niliyoshika hapa kwenye hili kasha lake wameandika kabisa twice daily dosing. Sawa, hiyo ni most conveniently na ukute mtu hana changamoto zingine fulani fulani, lakini endapo kuna maelekezo yoyote kutoka kwa daktari ama kutoka kwenye hospitali au facility ambayo mgonjwa huyu ameonwa, ni vizuri kuyazingatia hayo, kwa sababu hii imeandikwa twice daily dosing, lakini inaweza ikatumika badala ya mara mbili kwa siku, kwa maana ya kila baada ya masaa 12, inaweza kutumika pia kila baada ya masaa 8 kulingana na fakta tatu ambazo nitakwenda kukuambia. Fakta hizo tatu ni zipi? Cha kwanza kabisa ni umri. Umri aidha ni mtu mzima wa umri wa makamo ama ni mzee ama ni mtoto. Yes, kuna baadhi ya watoto ambao wanaweza kumeza vidonge na kwa uzito wao wanaweza kutumia dawa hizi, lakini umri inabidi uwe mkubwa kidogo, at least kuanzia miaka 12 na kuendelea wanaweza kutumia dawa hizi. Hilo ni swala la umri. Swala la pili ni swala la ufanyaji kazi wa figo, ile renal function. Uwezo wa figo ya mgonjwa ambaye anakwenda kutumia dawa hizi una determine kiasi cha dozi ambacho anaweza kutumia na frequency vile vile. Hiyo ni fakta ya ngapi? Ya pili, kwa maana ya anapokwenda hospitali sasa atachekiwa, au anaweza kaa ni mgonjwa ana matatizo mengine pia kama matatizo ya figo. Sasa kutahitajika kufanyika dose adjustment. Kwa hiyo anaweza asitakiwe kuitumia hii mara mbili kama ilivyoandikwa hapa, akatakiwa kutumia kwa namna nyingine tofauti. Ndio maana tunasema hizi prescription medicines ni vizuri na ni lazima actually mgonjwa kwenda hospitali au vituo vya afya kuonwa na wataalamu na kuandikiwa cheti cha dawa kabla hajapatiwa dawa hizi. Kwa hiyo wataangalia na hizo figo zinafanyaje kazi. Hiyo ni ya pili. Cha tatu ni severity ya infection, kwa maana ya ule ukubwa wa tatizo lake. Kama ni maambukizi ya bakteria, wale bakteria wako wengi kiasi gani, wamemsumbua kwa miaka mingapi, ameshawahi kutumia labda dawa nyingine nyuma na kadhalika. Hiyo pia ina determine hii dawa atatumia kwa namna gani. Badala ya kutumia mara mbili kwa siku, anaweza akatakiwa kutumia dozi hiyo hiyo lakini mara tatu, kwa sababu therapeutic window ya amoxicillin kwa bahati nzuri ni kubwa kidogo, yani kuna range kubwa ya dawa hizi ambazo mtu anaweza akazitumia na zisimletee shida. Kwa hiyo namna ya kuja kuitumia sio lazima iwe kama ilivyoandikwa hapa. Kuna condition nyingine, kwa mfano ikiwa condition kama severe pneumonia, mtu akipata pneumonia kali, dozi yake inatakiwa kuwa mara tatu kwa siku, na hata strength inakwenda kuwa tofauti kulingana na uzito wake na umri, lakini kwa kuangalia pia na hali ya figo yake inafanya kazi namna gani. Kwa hiyo hatutakiwi kustick peke yake kwenye maboksi yalivyoandikwa kama hivi ilivyoandikwa twice daily dosing. Yes, hiyo ndo most recommended, lakini kuna vitu vingine vya kuzingatia. Kwa hiyo ikitokea amekuja mgonjwa ana prescription imeandikwa apewe dawa hii kila baada ya masaa 8, Basi usishangae, unaweza uka question baadhi ya vitu, lakini ni dozi ambayo ni ya kawaida na inaeleweka. Na anaweza kaenda mpaka kwenye, kuna hii nyingine hapa ambayo hii ni 1 gram, na katika hii 1 gram kuna amoxicillin miligram 875 na 125 iliyobaki ili kukamilisha 1 gram ni hiyo clavulanic acid. Kwa hiyo inaweza ikawa wakati mwingine labda mgonjwa baada ya kuona na daktari imeonekana alishatumia sana strength ya chini ikashindikana. Kwa hiyo inaweza ikaonekana kwamba ni vizuri sasa kumove kwenye strength ya juu kidogo, kwa maana ya hiyo 875 milligram za amoxicillin ambayo ndio hii hapa imeandikwa 1 gram, lakini kwenye hii 1 gram kuna 875 amoxicillin pamoja na clavulanic acid 125 milligram ambayo ndio ina make 1 gram. Kwa hiyo it just depends. Hata katika vidonda vya tumbo pia kwenye ile triple therapy kiasi cha amoxicillin ambacho kinatumika asubuhi na jioni pamoja na zile dawa nyingine mbili ili kufanya triple therapy ni 1 gram kwa mtu mzima. Kwa hiyo ni masuala ambayo ya kuangalia tu. Ndio maana akichukua vile vidonge vya amoxicillin ambavyo wengi tumezoea vina miligramu 250, hali inabidi wameze vidonge ili kukamilisha hiyo 1 gram, inabidi kumeza vidonge vinne sasa, vidonge ama capsule zile nne ambayo ndio ina make 1 gram ya amoxicillin ambayo ni sawa na miligramu 1000 pamoja na dawa nyingine zile omeprazole pamoja na nyenzake kama metronidazole. So hizi antibiotics kuna hizo factors za muhimu ambazo zinaangaliwa kabla ya mgonjwa hajapewa, na ni muhimu kuzizingatia pia kabla ya kuangalia tu kile ambacho kimeandikwa kwenye boksi la dawa husika. Kwa hiyo sometimes kuna baadhi ya mambo yanalazimu apewe tofauti na ambavyo imeandikwa kwenye boksi la dawa hiyo. Ukisha confirm hiyo, wala hakuna shida, anatumia tu kwa namna ambavyo ameandikiwa na kwa namna ambavyo miongozo, hata katika miongozo utakuta wameandika vizuri kabisa kwamba hii inaweza kwenda mpaka kiasi fulani. Mtazamaji wa PDK Generation, nafikiri umepata kitu mpaka hapo. Tukutane katika makala nyingine tukizungumza jambo jingine la kiafya hapa hapa kwenye channel ya PDK Generation.